Ore iltung'anak lenkop ai negira apej tenakata. Isho apa yiok His Excellency the President orusa likiponu aponu aibalie esiai Olokurto. Negira apej iltung'anak lainei tenakata. Ore ake peeku endama e taisere eitu eitashe lelo tung'anak naa kalo awosh maandamano tina kop nikipuo aitashe tine wueji mpaka neponunui aponu aibalie ina toki amu kegira aitame
Ashe oleng mheshimiwa. Ashe oleng mheshimiwa Kishoyian.
Na unajua askari wakiingia pahali ni askari.
yiok.
Kwa hivyo tuliomba tu wasimame kidogo ili tuelewane.
Mimi ninaona ninapikwa hapa ni kama mimi ndio nimetoa amri kwamba watu watoke Mau. Tulikuwa na nyinyi na Mheshimiwa Rais pale kwa mazishi, na Mheshimiwa Rais alisema watu waanze kutoka Masai Mau Forest kabla hajasema mambo matatu.
Basi kayieu najoki intae nabo. Ore nanu naa kaaji Ole Kishoyian, nanu MCA lemurua naji Olokurto, nemekurto ina kop, kimbelekenya enkarna ketaa keji Purko Ward. Kaliki intae ajoki ore aitashe tenewueji naa kara oshi oltung'ani ashipani oleng, kake mashipa taata. Naa keeta entoki nemagira aitiship.
Ashe oleng mheshimiwa Kishoyian.
Mheshimiwa Governor, dakika moja tu. Kaomon entoki nabo. Ore iltung'anak lenkop ai negira apej tenakata. Isho apa yiok His Excellency the President orusa likiponu aponu aibalie esiai Olokurto. Negira apej iltung'anak lainei tenakata. Ore ake peeku endama e taisere eitu eitashe lelo tung'anak naa kalo awosh maandamano tina kop nikipuo aitashe tine wueji mpaka neponunui aponu aibalie ina toki amu kegira aitame yiok.
Ashe oleng mheshimiwa. Ashe oleng mheshimiwa Kishoyian. Ashe oleng mheshimiwa.
To you, County Commissioner, ningeomba ya kwamba hiyo sarakasi inaendelea Olokurto lazima isimame. Watu wangu wanachomwa na wako ndani ya msitu.
Ashe mheshimiwa. Mheshimiwa Kishoyian.
Ningeomba ya kwamba tukiwa viongozi tusuluhishe hiyo maneno kwa sababu inatuudhi sana na mimi ni kiongozi wao inaudhi sana.
Mheshimiwa Kishoyian.
Asante.
Ile ya Mau, na akakubali tutakaa chini na Soipan ambaye ni mtoto wetu ambaye ni waziri, tukae chini na governor tu identify vizuri hizo boundaries ili tupate kujua boundary inafika wapi. Na tuliomba tukasema hatutaki moto, kwa sababu moto si ya kutengeneza amani. Na mimi hapa kwangu Narok North ni amani tunatengeneza, na hatutaki amani iharibike. Tunataka boundary. Mheshimiwa Governor, kama vile uliniambia tutakaa chini, na jana niliongea na Soipan, tukae chini na viongozi wote tutengeneze boundary na watu wetu hawana shida. Sisemi ati tutaandamana. Tunaandamana kwa nini kama tumesikilizwa? Si ni kuongea, tutaongea. Governor, kesho hata mimi nitawacha kazi, tutakuwa pamoja na Soipan na mimi na wewe na County Commissioner, tutengeneze siku, na tayari tumeongea na Soipan ili hiyo boundary iwe identify, na Soipan alisema tuiweke hapo once and once for all. Kwa hivyo tusiweke siasa kidogo ndani, kwa sababu tushaamua tutaenda kwa serikali. Kwa hivyo hiyo siasa kidogo isiingie hapo. Tutatoa boundary na wale watakuwa ndani tutawatoa kwa polepole, tuwaambie tokeni. Na wale ambao hawako ndani wasisumbuliwe, na chakula yao pia isiharibiwe, kwa sababu hata njaa ikikuja watu wataumia. Kwa hivyo mimi natarajia gavana wangu tutakuwa na wewe kesho na tutazungumzia hilo jambo na tutaipatia a priority, kwa sababu sio vizuri kama watu wetu wanasumbuliwa tena sana, labda mwingine hayuko ndani na chakula yake inaharibiwa. Na unajua askari wakiingia pahali ni askari. Kwa hivyo tuliomba tu wasimame kidogo ili tuelewane. Na hata mimi nikiwa mjumbe wao nasimama hapa kusema tusimamishe kidogo ili tupate kujua hiyo boundary iko wapi na watu watatoka.
Kwamba mimi ni mtu wa mkono tu hapa. Mimi ninaona ninapikwa hapa ni kama mimi ndio nimetoa amri kwamba watu watoke Mau. Tulikuwa na nyinyi na Mheshimiwa Rais pale kwa mazishi, na Mheshimiwa Rais alisema watu waanze kutoka Masai Mau Forest kabla hajasema mambo matatu. That is what he said. Na tulikuwa na nyinyi na Mheshimiwa pia CS Forest alisema all people in Masai Forest waweze kutoka kwa msitu. Nataka niwaambie kwamba kuna committee ambayo is being chaired by the CSS there, na pia kuna technical committee chaired by the regional commissioner. Hao ndio wanapanga hiyo kazi ya watu kuondoka Mau Forest. Kwa hivyo mimi nimeambia wala askari ambao wako huko, vile president alisema wakuwe human, lakini na nyinyi kama viongozi Ambia wananchi wale ambao wako msituni waweze kutoka. Nataka niseme hivi so that muweze kujua kwamba hii maneno sio rahisi vile tunaongea. Mheshimiwa Rais alisema watu watoke msituni, na hata kabla hajaingia kwa ndege pale kuna maneno aliambia Regional Commissioner na kuna mambo ambayo ameambiwa. Saa hizi vile tunaongea hivi, already the Minister for Forest ameleta hapa Masai, ameleta hapa Mau Forest more than 1000 askari wale walitoka college juzi, na hii Masai Mau already wamefika 200 ambao wamekuja hapa kuhakikisha kwamba hiyo msitu imelindwa. Kwa hivyo mimi nikiwa county commissioner wenu, nataka tu niulize Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa MP, tunakuheshimu, lakini ambia watu wale ambao wako msituni illegally waweze kuondoka. Waondoke pole pole because iko operation inapangwa. Na si hata ati mimi utaniona huko. Iko inaitwa Joint Enforcement Force ambayo iko huko na inaongozwa na watu wa Kenya Forest wenyewe. Kwa hivyo tuanze kuambia watu waondoke Mau so that we conserve Mau. Hii Mau si ati tuna conserve Mau for personal gain. Hii Mau ni kama roho ya hii nchi. Mito zetu kubwa zile zinaenda Lake Victoria, zile zinaenda hapa Lake Natron, zile zinaenda Lake Turkana, zile zinaenda Lake Naivasha, zinatoka pale. Na nyinyi mnakumbuka kwamba mito zote hata hii ya hapa, hii ya karibu hapa ilikuwa imekauka wakati wa kiangazi. That is why President alipeana directive kwamba serikali iko na mpango ya kurestore all the 8 catchment areas in Kenya. Masai Mau ikiwa moja, tukiwa na Cherang'any, tukiwa na Mount Kenya na Aberdare na zile zingine zote 8 of them. Na alisema zitakuwa fenced. Kwa hivyo tuambie tu watu kwa upole, vile wale wengine waliondolewa, hata na wao watoke tu. Kwa nini ati mpaka askari akuja hapa akwambie toka? Let them just start getting out pole pole. Ni tunajua surveyors watakuja, kuna shida mpaka hapo Ngareta, hapo tunajua, na Kilapa. These other areas watu waanze kutoka kwa msitu. Mimi kazi yangu inakuanga ni kuimplement presidential directive. Na vile alisema pale, akasema be human, tumekuwa human. Tunangojea tena aseme basi watu wasitoke Masai Mau. Akisema hivyo tu president mwenyewe, I'm telling you for sure, hata utaona askari huko hata moja. Kwa hivyo we take instructions from the president vile tumefanya zile zingine zote. Kwa hivyo nyinyi mkitaka kujisaidia, ambia president atoe tu order moja, aseme watu wasitoke Mau, alafu utasikia hata county commissioner, utasikia hata huyo DC, hata huyo forest hutamsikia kwa karibu.
Olakira TV, ewang'an olosho le Maa.